Bana, kama ilivyo kawaida, mimi naitwa Juma Ayo, bado tupo San Pedro na tuko kwenye mwambao wa bahari ya Atlantic. Mambo ni mazuri, niko hapa na Jesse Mbongo wa Mchongo, lakini pia unaweza ukamuita mzee wa shepu. Sasa hiyo kwa nini shepu kwanza, mzee wa shepu?
Kwa sababu Watanzania wote wanajua mi napenda shape. Naongea kwenye TikTok yangu kuhusu shape kwa sababu Uingereza, nchi yangu, wadada hawana shape.
Hakula wana shepu.
Yani ni warembo usoni, lakini nimefika Tanzania nimesema, "Hey, mbona wasichana wengi wana shape?" Yani nilikuwa siamini macho yangu, like, hey, napenda.
Ndio. Napenda shape namba 7 fulani hivi.
Hey, napenda shape.
Ndio maana niliona watu wanasema we na shape ni damu damu.
Dam dam, sijawahi kusikia dam dam.
Damu damu manake ni kwamba we na shape, yani ukiona shape yani ni hatari, bumper to bumper, unapenda shape.
Hey. Yes, ni kweli kabisa.
Bwana, sasa unaonaje mechi ya kesho Tanzania na Zambia? Ndio.
Sasa watu wote wameshajua kocha ametoka.
Ndio.
Na nafikiri wachezaji wanaweza kuwa, sitaki kusema wana furaha, lakini wanaweza kuwa na nguvu zaidi, yani they have something to prove.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ningekuwepo kwenye camp mimi nitawaambia wachezaji, zimeni simu, usitumie, usisikiliza watu nje, yani focus kwenye match, kwenye tactics.
Ndio. Zimeni simu kabisa.
Natamani watakuwa na organization bas.
Ndio. Na vipi sasa kesho utakuwepo uwanjani mapema, sio?
Nitakuwepo mapema mimi na BONGOZOZO, Fujo Sio Miza, baba yangu na Watanzania wengine.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeshapata mashabiki, tumeshanunua mashabiki tayari.
Tayari wamepatikana mashabiki. Hiyo atakuja kuniambia BONGOZOZO. Lakini vipi sasa Watanzania wanaotutazama, unawaambia kitu gani kuelekea mchezo wa kesho?
Sijalewa hapo.
Unawapa hamasa gani? Kuwa motivate Watanzania.
Aha. Guys, tunahitaji wote nyie, hata kama nyie mko mbali, tunahitaji nyie kusupport Taifa Stars kwenye social media, yani ongea vizuri. Hata nafikiri maneno yako, hata kama uko Dar es Salaam au Iringa, maneno yako ina maana kitu.
Kuwaongezea nguvu wachezaji, sio?
Ndio, ndio kabisa.
Basi Jesse, mimi nikushukuru, nimuite BONGOZOZO fujo isiyoumiza.
Asante.
Asante. Tuko hapa pia na BONGOZOZO fujo isiyoumiza, na yuko hapa. Jana alikuwa ananiambia kesho ni balaa. Uko vizuri mzee?
Niko vizuri kama kawaida baba, isiumiza.
Fujo. Lakini vipi sasa, mashabiki wamepatikana kuhakikisha kesho Taifa Stars mwanzo mwisho ni makelele.
Sema tatizo ilikuwa nini? Mimi nilienda kutafuta tiketi mwenyewe. Tatizo, shida hapa ni tiketi.
Shida ni ticket.
Nilienda kutafuta mimi mwenyewe, nikakaa kwenye foreign masaa mawili kwenye joto. Lakini ilipatikana sita tu. Nilivyoenda kununua 50 wakasema unaruhusiwa sita tu.
Nasikia mtu mmoja wanataka 6 tu.
Ehe, mimi ndio nilitoa taarifa wote. Nilivyokuwepo pale nilikuwa nawasiliana na TFF, nilisema hapa ndio unanunua na hapa ruhusiwa mtu mmoja tiketi sita, kwa tuma watu 10, unaona. Ningependa kuongezewa, lakini hata hivyo, yani mimi nakubali na hali halisi, unaona. Kwa hiyo nilichofanya basi, nilienda kwa mafundi pale mtaani kwangu, nikaenda na jezi za kwangu tu za Taifa Stars, hata zizi za zamani zimeandikwa BONGOZOZO kabisa, na wagawia na wapa na yani, nilisema basi tukutane kesho mapema, tukodi taxi ambao na gari mimi mwenyewe, unaona, kwenda pale uwanjani.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Sema mimi nimekuja na bendera 40
Bendera 40 za timu ya taifa.
za Tanzania, lakini nina watu sita.
Ndio.
Kwa basi tu tutaenda hivi hivi, watu sita, bendera 40. Tutatafuta mashabiki mle mle, maana yake tutakuwa na shamra shamra kubwa, watu wanapenda hapa Cote d'Ivoire wanaenda kuangalia, sio kwamba tutakuwa Tanzania na Wazambia, yani tutakuwa Tanzania, Wazambia na Cote d'Ivoire, na wale wa Cote d'Ivoire wanaamua pale pale wanapenda timu gani, wakiona shamra shamra yetu.
Mle mle ndani. Ndio. Wanaenda kule kule.
Naenda na ule wimbo wa Fobi, ule wimbo wa Taifa Stars, naenda na speaker kwa tutakuwa tunafanya ile fujo isiyoumiza, basi na bendera.
Ndio.
Mtu yote akitaka kujiunga na timu yetu shika bendera, unaona.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo itaonekana kwamba nimenunua mashabiki 40, nimenunua sita tu na nne, yani nimepata tiketi sita, mimi mmoja, mbogo wa mchongo mmoja, kwa nimenunua mashabiki wanne hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini hii ndio kujifunza kwa safari nyingine kwamba yani Mipango iliyo ifanyike mapema sana, sio siku ya mechi au wiki moja kabla, miezi miwili kabla tungenunua tikiti 100, tikiti 500.
Ndio. Mapema, ndio.
Mimi ningejaza mafuso makosta, ningewajaza na watu pale, ningekuja nao wengi, lakini basi jezi zilitakiwa.
Na tungekuwa na jezi mapema. Nimeona watu wanaulizia sana jezi za Tanzania huku.
Hazipo, zipo kila nchi nyingine kasoro Tanzania. Yaani maandalizi haikufanyika, tuseme ukweli, maandalizi haikufanyika miezi miwili iliyopita. Yani ilitakiwa, yani tatizo hatuna balozi hapa.
Ndio.
Tungekuwa na balozi, kwa mfano Misri pale tulivyoenda kwenye AFCON ile ya 2019, maandalizi yalifanyika vizuri sana.
Ndio.
Sio kwamba Watanzania hawana uwezo, no, hapana, si wasemi vile, sema hapa balozi hamna, ngumu sana kutuma jezi na nini, kwa tuangalia kama nchi haina balozi wanitume mimi basi, wanitume miezi miwili kabla.
Ndio. Wakutume wewe mapema tu.
Mimi naishi Uswazi, sina hata gharama, na gharama mimi mwenyewe. Sema BONGOZOZO naenda pale pokea basi jezi 100, jezi 500, nunua tiketi mapema, sawa.
Nunua tiketi mapema.
Mimi ningejitolea, mimi vitu vyote najitolea hapa, unaona.
Ndio.
Kwa nini wasinitumie
Fujo isiyoumiza. Na hapo nimesikia ulikuwa unalala kwenye chumba cha 5,000 ya huku.
ambao tumelala watu wanne?
Mmelala watu wanne.
Ndio raha, lakini ukilala peke yako unakuwa mpweke. Mimi napenda Uafrika zaidi,
Na Waafrika zaidi, na hicho chumba chake cha 5,000 akirudi Tanzania anapiga kupigwe fumigation kwanza.
ila
Usije
tatizo tumekaa wanaume wanne tu.
Wanaume wanne.
Wanne. Mimi bora zaidi ningekaa chumba kimoja watu wanne, mimi na mademu watatu au vipi? Usimwambie mama Jessica.
Tukutane uwanjani, uwanja wa Laurent Pokou Stadium pale. Kesho patawaka moto, na mimi kesho nikwambie tu tumekubaliana. Kesho tunaungana na ninyi sasa. Mwezi kuwa wachache.
Sasa sasa
Bongo tunakuja huko na tunashangilia mwanzo mwisho. Leo kocha amezungumza kwenye press. Kasema uhakika tunakwenda kushinda. Himid Mao amesema tunaenda kushinda, morali ni kubwa. Na walioko Tanzania unawaambia kitu gani ambao wanatazama sasa hivi?
Yaani ngoja ni wachambe kwa sababu kwenye comments kwenye video zangu ya comments zote ni mbaya sana, yani kwamba nyie mnaenda kula tu, mnaenda kula hela, mnaenda kula chakula, mnaenda kufurahi tu, wakati tumefungwa na timu kubwa. Mimi nimejibu hivi tu timu twako twa chandim tungeweza. Unaona, Morocco ni timu kubwa, ilibidi badala ya kuwaponda wachezaji na timu na TFF na nini, tukae nyuma ya timu yetu, yani kusema poleni, lakini tunaaminia. Maanake je, tukiwaponda na kweli wanaangalia social media sana, wanaangalia yani wanajisikia kama wapweke, unyonge nini, je, watafungaje?
Wako chini kweli.
Inabidi uwape morali kubwa sana, yani wakazane kesho, na ndivyo nilivyofanya na Kibu Dennis. Sijui kama uliona, nilienda kumpa tuzo la mchezaji noma kwa kuwa alikuwa kwenye mechi ya Morocco.
Niliona.
Kibu Dennis ndio alicheza vizuri kuliko wote kwa sababu hakucheza hapo na ni utani utani utani, ila Kibu Dennis ni mshikaji wangu sana, kwa hiyo basi nikampa tuzo kabla kama rushwa, maanake huwa tuzo inagawiwa baada ya matokeo, lakini kabla nimemwambia bwana, hii ni rushwa, hii ni rushwa nakupa ili ucheze vizuri,
Kama rushwa. Ndio. Vizuri kwenye mechi. Fujo
sio miza.